Harmonize hawezi kunikatalia umri wa kuoa bado, ni maneno ya mwanadada Gigy Money, ambapo msanii wa Bongo Flava Gigy Money ameweza kufunguka ushikaji wake wa yeye pamoja na Harmonize, akidai kwamba yeye Harmonize hawezi kumkatalia kitu chochote, yani hawezi kumkatalia hata kimwambia saizi hawezi kufanya ngoma yote, basi anaweza kufanya. Lakini pia Gigy Money aliweza kugusia uhusiano wake wa Harmonize ambaye kwa sasa yupo single, na yeye Harmonize alidai kwamba yeye kwa sasa hataki kuwa na mwanamke yoyote, ila anachotaka ni kujifunza ni wapi huwa anakosea, na ndipo ambapo akaweza kuachana na mpenzi wake Posh Queen, na sasa yupo tu peke yake, na akidai kwamba yeye akiachana na mwanamke basi huwa anaandika sana ngoma kali, na wengi wakathibitisha kwamba Harmonize inatakiwa awe anateseka kwenye mapenzi ili awe anatoa ngoma kali. Lakini kwa mujibu wa Gigy Money anadai kwamba Harmonize kwa sasa umri wa kuoa ni bado, hivyo apambane sana na mziki, kwa kuwa hao wanawake ambao anakuwa nao wengi wanaenda kwa ajili ya kutafuta umaarufu na hawana shida ya kuwa kimahusiano na Harmonize, huku kukiwa na tetesi za kudai Harmonize pamoja na Kajala wapo kwenye penzi zito, lakini pia zikidaiwa kwamba Harmonize pamoja na Malkia Cute ni wapenzi. Hiyo ikaweza kuthibitishwa wakati wa utoaji wa tuzo za TMA, ambapo Malkia Cute aliweza kwenda kumchukulia tuzo Harmonize, ambapo hapo iliweza kuzua sintofahamu nini kinachoendelea kati ya Harmonize na Malaika Cute, ambapo kwa mjibu wa mpambe wake Mwijaku akadai kwamba Harmonize alimwomba Mwijaku aweze kumtafuta mwanamke ambaye aweze kumchukulia tuzo hiyo, na ndipo ambapo Mwijaku aliweza kumchagulia Malaika Cute ambaye kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba alimtaka mwanamke ambaye ana maini, yani aliyebarikiwa upande wa nyuma, na ndivyo ambavyo Harmonize anapenda. Kwa mjibu wa Gigy Money ambaye aliweza kuonekana kwenye kazi ya Harmonize inayojulikana kama Dharau video, anadai kwamba Harmonize hana noma, na hata kwenye ile video ambayo alionekana kama video vixen ya Dharau, basi aliweza kumlipa vizuri zaidi. Endelea kufuatilia ili kwanza kupata taarifa zetu.